Biashara yanaendaje? Yes. Mimi nina sana jioni ya leo nimepata nafasi ya kushare vitu vichache ambavyo pia ni vya muhimu sana kwenye biashara yetu ya Forever. Okay, na mimi leo nitakuwa ninazungumzia face to face prospecting ama aka kitaa. Okay, yeah, mimi hii ni njia ambayo huwa ninaitumia kujenga biashara yangu, lakini pia ni njia ambayo mimi of course huwa na enjoy sana. Na sasa leo nitashare vitu vichache ambavyo of course wewe kama champion pia ukivizingatia zinakwenda pia kukujengea biashara yako. Hello? Hello champion, mnanisikia?
Yes, tunakusikia vizuri Leader, endelea.
Jamani, naomba vimoto, nione kama mko online jamani, naomba vimoto. Timu kitaa tujuane. Okay, sawa sawa. Sasa kwenye hii biashara ya Forever, prospecting face to face ama kutafuta kutengeneza biashara au mahusiano na prospect ana kwa ana ni njia ambayo of course ni njia ambayo ni ya traditional ambayo imekuwa ikitumika miaka mingi tangu hii biashara inaanza. Sasa mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye training yangu na nitakwenda kushare wakati unafanya prospecting ya ana kwa ana nini unatakiwa kuwa nacho. Cha kwanza of course ni kujiamini. Na wewe kama champion inabidi ujiamini wakati unataka kufanya hii face to face prospecting. Manake watu wengi sana hii ni njia ambayo inawaogopesha, wanakuwa na fear kwamba sasa mimi ninapokwenda kumface mtu ana kwa ana, je, akinikatalia ama atanionaje? Okay, kwa hiyo cha kwanza inabidi uwe na confidence, ujiamini na ujue kwamba wewe kama profession network marketer, wewe pia ni mtu ambaye una profession kama mtu mwenye professional zingine. You have to know kwamba network marketing ni profession like any other profession. Kama ilivyokuwa udaktari, ualimu, hii pia ni profession. Kwa hiyo have confidence, jiamini na uweze kunini kuface kitaa. Sasa prospecting ya ana kwa ana ama kutafuta watu wa kuwashirikisha biashara au bidhaa ni kitu ambacho unatakiwa wewe kama networker uwe alert all the time. Okay? Sisi kama network marketers ni watu ambao tunadili na watu moja kwa moja. Kwa hiyo wewe ukishaanza hii biashara, jua kwamba hii prospecting ya ana kwa ana, yani utakuwa unaifanya kila siku. Kwa kuendelea, lazima pia uwe na malengo, maana bila kuwa na malengo kwenye hii biashara pia itakuwa ngumu. Ukiwa na malengo ambayo yanakusukuma, yatakupelekea pia wewe uweze kuamka na kuface mtu ana kwa ana ama kuingia kitaa na kutafuta hizo namba. Kwa hiyo pia malengo ni muhimu sana na uconnect na malengo yako. Okay? Lakini cha mwisho kabisa ambacho unatakiwa pia kuwa nacho, usiamke tu from nowhere ukaingia kitaa. Lazima uweke ratiba kwamba mimi labda wiki hii nitafanya kazi hizi na hizi, lakini labda Jumatano ama Alhamis nitaingia kitaa. Lakini pia uwe na specific muda, kama ni masaa 2 ama ni lisaa moja, utafanya prospecting face to face and then utakwenda kuendelea na ratiba zingine za kufanya biashara. Usiamke tu asubuhi from nowhere ukaenda huko mtaani ukazura kutwa nzima. Lazima upange muda, upange siku na utakuwa pia unaifanya kwa ratiba gani. As we all know kwamba our business ni biashara ambayo pia inakwenda kwa muda. Kwa hiyo inabidi pia upange muda ili uweze kufanya hii prospecting face to face kwa uzuri zaidi. Sasa kwa kuanza kabisa, nini cha kufanya kabla hujaingia kitaa? Okay, yani kwamba unatakiwa ufanye nini kabla hujaingia kitaa? Inabidi cha kwanza kabisa siku ambayo unakwenda kitaa, dress smart. Sawa sawa, uvae smart. Lakini cha pili uwe na specific area ambayo unataka kwenda kufanya prospecting. Kwa mfano labda mimi huwa ninapanga labda nataka kwenda Mlimani City, nataka kwenda Kariakoo au nataka kwenda Masaki. Kwa lazima pia utarget eneo ambalo unataka kwenda kufanya hiyo prospecting. Sawa sawa. Lakini cha pili unapokuwa unaingia kitaa ambayo na kuvaa smart, manake watu wanakununua kwanza kabla hawajanunua kile ambacho unakwenda kuambia. Ukienda kwa mtu tu huko mchafu mchafu, mtu anaona ah, huyu mtu ni tapeli au vipi. Lakini kama umedress smart, basically mtu atataka pia kufanya nini? Kukusikiliza, kwa sababu watu wanakununua before hawajanunua kile ambacho unakwenda kuambia. Kitu cha pili, inabidi uwe na notebook ndogo pamoja na kalamu, maana lengo la kuingia kitaa ni kwenda kutafuta namba.
Okay? Kutafuta namba, lakini pia kutafuta watu ambao utaongea nao biashara ama kuwauzia bidhaa. Kwa hiyo make sure kabla hujatoka nyumbani uwe na notebook ndogo, lakini pia uwe na kalamu. Sawa sawa. Lakini kitu cha pili kingine, wakati unaingia kitaa, uwe na business cards au uwe na vipeperushi ama prospecting cards, yani uwe na nyenzo, vitendea kazi. Usiingie tu kitaa randomly, a lazima uwe na vitu ambavyo vinafanya nini, vinakusaidia kufanya hiyo kazi yako. Mtu anapokupa namba, usiseme tena kuhangaika sina pa kuandika, simu ngoja nichukue karatasi, a uwe na notebook ndogo uandike ili uonekane professional. Sawa sawa. Lakini kingine okay, lengo la kufanya prospecting kikubwa ni upate namba ya mlengwa. Okay, ni kupata namba ya mlengwa. Sasa wakati unataka kupata hiyo namba ya mlengwa, pia kuna process ambazo pia unatakiwa uzipitie. Ukishafika eneo la tukio, una notebook, una kalamu, una prospecting card. Now what to do? Cha kwanza kabisa unapokuwa una mtarget mtu, cha kwanza smile. Okay. Wanasema kwamba smiling is contagious, kwamba unapomsmailia mtu ana feel at ease, kwa na yeye atasmile. Kwa hiyo kisha smile, basically of course, cha kwanza msalimie, mi huwa nasalimia, okay. Halafu cha pili jitambulishe, sababu mtu hawezi tu akakaa tu hakusikilize wakati wewe bado hujafanya nini, hujajitambulisha. Jitambulishe and then elezea dhumuni la kuwa eneo hilo. Huku mbele nitaelezea kidogo, okay, kwamba umekutana na mtu tayari usha smile, umejitambulisha, labda yeye sasa pia ameweza kukaa pia attention pia anakusikiliza na ukaelezea sasa dhumuni ya kuwa hilo eneo. Kwa mfano mi wanafanya hivi, nikishakuwa na mtu sasa ana kwa ana, what I'm doing huwa ninaongea maneno yafuatayo kwa haraka haraka kidogo. Hello, okay, naanza kuongea kwa mfano. Okay, habari yako, mimi naitwa Alma, mimi ni mshauri wa masuala ya afya kutoka kampuni ya Forever. Ninapokuwa naingia kitaa, jamani, huwa sina mpango wa kuficha kampuni, nakwenda pale kama mwana Forever na ninapojitambulisha nataka kusema mimi natoka kampuni fulani, okay, kutoka kampuni ya Forever. Then naendelea, leo tupo Kawe, tunaelimisha watu kuhusu umuhimu wa kuboresha afya. Sasa hapo nitaangalia kama huyu mtu ana muda wa kunisikiliza au hana. Nakuwa very smart hapo. Nikishamwambia hivyo, okay, sasa labda ataniambia okay, sasa okay, what do you want? Hapo nitamwambia sasa pia kwa haraka kwamba najua huu sio muda sahihi, kwa sababu nimemvamia mtu tu from nowhere, kwamba huu muda sio sahihi. Kwa hiyo pia ninafanya pia apoe. Kwa hiyo nitamwambia pia kwamba naomba nikuachie kipeperushi au business card. Okay, sasa mwingine ukishamwambia hivyo anakuambia okay, hebu nielezee vizuri, nyie mnaelimisha kuhusu afya, labda okay, what is it? Kwa hiyo nitamwambia sisi tunatoka kampuni ya Forever na sisi tunadili na bidhaa za afya na muonekano, tuna bidhaa nyingi. Sasa hapo muda huo huwa nakuwa na kipeperushi ambacho labda kina bidhaa. Kwa labda naweza nikamwonyesha labda aloe vera gel, nikaanza kumuelezea labda hii ndio bidhaa mama ya kampuni, ina faida moja mbili tatu. Okay, nikishamuelezea hivyo then sasa naambia kwamba kwa kuwa pia muda unakimbia, naomba utapitia hicho kipeperushi then tutawasiliana. Sasa hapo nishamkabidhi kipeperushi, nishamsalimia tayari kila kitu, then tutawasiliana. Lakini kabla sijaondoka, namuomba namba. Okay, namwambia kama hautajali, naomba unipatie namba yako hasa ya WhatsApp, tutawasiliana. Mimi huwa ninatuma pia vitu sasa ambavyo pia vinafanya pia vinaelimisha kuhusu afya, kwa hiyo utakuwa pia unajifunza. Kwa mara nyingi, kwa uzoefu wangu, huyu mtu anakuwa tayari ameshakuwa at ease, kwa atanipa namba yake. Sana sana huwa nataka namba ya WhatsApp, nitaandika kwenye notebook ama nitaweka kwenye simu moja kwa moja, nitamsave then nitamshukuru. Baada ya hapo inabidi umshukuru huyu mtu, mshukuru mtu kwa muda wake, then unakwenda sehemu nyingine. Sawa sawa. Sasa face to face prospecting ama kitaa unaweza pia kuifanya pia sehemu nyingi, kama nilivyosema mwanzo, unaweza kufanya mtaani, labda ukaamua kwenda Kawe, ukaamua kwenda Masaki, ukaamua kwenda Upanga, Fire, anywhere. Okay, ukawa unafanya hiyo kampeni ya kuelimisha watu na kuchukua namba. Lakini pia unaweza pia kwenda maofisini, unaweza kwenda mashuleni, unaweza kwenda mabenki. Okay. Sasa labda nimepita Kariakoo ama nimepita labda hapo Songwe hapo Mbeya, nishachukua labda namba zangu labda 10. Nishachukua namba 10 ama namba 20 ama namba 30. Baada ya hapo hizo namba usizitunze, huwa ninafanya follow up.
Okay, kwa hiyo baadaye sasa nikisharudi nyumbani, maana pia nimezungumza mwanzo kwamba ukifanya hiyo prospecting kitaa isiwe the whole day, maybe ni 1 hour ama 2 hours. Utachukua namba zako za kutosha, unarudi kukaa pale, kama ni nyumbani, kama ni ofisini, unafanya follow up, unamsalimia huyo mtu labda baadaye. Sasa, "Habari yako Tom, mimi naitwa Alma, tulikutana labda Upanga, nikachukua namba yako. Okay, sasa of course nimekupigia kwanza nikushukuru, lakini pia usave namba yangu, ama kingine labda hichi kipeperushi ushakipitia." Sasa wengi wanasema, "Bwana, bado sijakipitia, labda nitakipitia baadaye." Kwa hiyo mpaka hapa sasa nini sasa kufanya nini kujenga mahusiano na huyu mtu, then atasave namba yangu na yake, vitu vitakuwa vinaendelea kuanzia hapo. Okay, na muda mwingine kama ni maofisini sasa, labda ninapita maofisini, huwa ninapita na two things kwenye kichwa. Process ni ile ile, nikiingia ofisini very professional, nasalimia kwanza, na smile, then nasalimia, nikishasalimia najieleza kwa mfano, najitambulisha, mimi naitwa mtu fulani ABC, natoka kampuni fulani. Sasa labda ni benki, nitaongea labda na receptionist. Okay. Sasa nikishakuwa pale sasa nitaambia kwamba okay, tuko labda maeneo labda ya posta, lakini lengo ni kuelimisha wakazi wa maeneo haya umuhimu wa afya zao, kunywa maji, kufanya mazoezi, ni vitu ambavyo waga ninaongea very simple tu, lakini pia sisi kama kampuni tuna bidhaa nyingi sana kwa ajili ya afya ambazo pia ni nini, ni virutubisho. Sasa hapo nitaangalia, atakwambia mimi sio mtu ambaye nahusika, ngoja nikuitie mtu. Very good. Akinitia mtu wa juu yake, maanake ni kwamba hapo sasa nabadilisha story. Mimi mtu akija pia nitaambia the same thing, tambulisha nitajibu hivyo. Baada ya hapo sababu mimi niko hapa, lakini nilikuwa naomba kama mtakuwa mna nafasi sasa. Sasa hapo naomba launch, niko kitaa hapo naomba launch, kwamba nilikuwa naomba kujua mna muda lini ili niweze kuja kuwaelezea faida za kutumia bidhaa zetu, lakini pia umuhimu wa masuala ya afya. Kwa hiyo nitapewa labda appointment, labda njoo Jumatano asubuhi. Mara nyingi sana mabenki huwa wananiambia asubuhi, ama njoo labda Ijumaa, umeelewa? Ehe, basi pale nitachukua namba ya mhusika wa hiyo ofisi, nishaomba launch, nimeondoka. Sawa sawa. Sasa prospecting ya face to face ama kuingia kitaa, jamani, basically ni kitu kipya na watu wengi wanakiogopa kama nilivyosema mwanzo, lakini ukifanya mara ya kwanza ukafanya mara ya pili, okay, inakuwa very fun and exciting. Kwa sababu gani? Kwa sababu face to face inakupa muda wa kujenga bond na mtu unayeonana naye ana kwa ana. Unapoongea na mtu ana kwa ana, cha kwanza of course anakuwa anakuona, anakuamini, umeelewa eh? Na mimi pia kwa uzoefu wangu ni kwamba ninapokuwa naingia kitaa nishagundua, na pia huwa na share na kiongozi wangu, namwambia kwamba watu wengi sana huwa wanapenda mtu wa kuwaongelesha kwa vizuri. Yaani mtu yote ambaye of course kama sisi wa Tanzania we are very humble. Kwa hiyo tunaona tu na mtu ukamsalimia, ukamsmailia, kwanza anashangaa kwanza you are very happy, unajua eh, anashangaa. Kwa hiyo anakusikiliza. Na watu wengi sasa wana so much stress. Kwa hiyo ukiongea naye vizuri, anapenda uendelee kumuongelesha. Sasa mtu anakwambia, "Ah, bwana, hem tuelezee kabisa sisi hapa hapa. Hem tuelezee una bidhaa gani hapo umebeba." Sasa hiyo ni positive side, lakini pia kuna negative side pia nitaiongelea baadaye. Hem tuelezee hapa hapo bidhaa. Kwa hiyo nikaelezea pale bidhaa mbili au tatu, lakini always in my mind, ama wakati wewe unafanya hiyo prospecting ya ana kwa ana, inabidi pia uwe na haraka, yani don't nenda sehemu ukaanza kuhubiri unaongea mpaka wanachoka. Ah ah, umeelewa? Yani be very smart, muda mfupi tu, dakika 1 mpaka 2 ushaongea na mtu, ushamalizana naye na unamuaga, ushachukua namba. Kwa hiyo to me inakuwa very fun and exciting, sawa sawa. Lakini pia kama nilivyoongea mwanzo, positive side zipo, lakini pia kuna negative side. Negative side ya face to face of course ni kukataliwa. Okay, na mtu anakuwa anasema sasa mimi jamani, mtu nikiongea na mtu akinikatalia mimi I feel bad. Unapofanya biashara ya mtandao, kukataliwa ni part of the game. Okay, actually unapotoka nyumbani unaambiwa hivi go for no, yani go for no, go for no mpaka upate yes. Yani kwa hiyo unapotoka pia nyumbani lazima pia uwe na hiyo mentality kwamba mimi ninapokwenda huko nje sio lazima mtu anikubalie. Okay, kwa hiyo rejection ni part of the game. Kwa hiyo go for no mpaka upate yes. Sawa sawa. Ehe, kwa hiyo hata kama mtu akikataa kukupa namba yake usivunjike moyo wala usimkasirikie.
Okay. Face to face au kitaa, hii ni njia ya asili ya kufanya biashara kama nilivyoongea mwanzo. Okay? Maana sisi kama networkers, sisi kama watu ambao tunafanya biashara, unajua ipo hivi, lazima pia ujue wewe kama mfanya biashara. Forever kama Forever, wao ni kampuni sawa sawa, ambao wana bidhaa tayari, na kama sisi pia tunajua kwamba sisi tunatumia mmea wa aloe vera kama kampuni kutengeneza bidhaa, lakini wewe kama mfanyabiashara, wewe ambaye ni networker, kama agent, mtu wa kati, wewe watu wako, yani kitu ambacho wewe kinafanya usurvive kwenye hii biashara ni watu. Kwa hiyo wewe resource ni watu au raw material, sawa sawa. Kwa lazima uweze kuovercome hiyo hali, hata ni ya hofu ni ya nini, uweze kuna nini kuingia kitaa na kuface watu ana kwa ana. Okay. Okay. Kingine face to face prospecting unaweza kuifanya popote. Yaani unajua tukisema kitaa hatumaanishi kwamba kutoka tu na kuingia barabarani na kurudi nyumbani. Hapana. Actually kitaa kwenye hii biashara always unakuwa upo kitaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unapokuwa uko sehemu yoyote ile unafanya biashara. Okay, ndio maana tunasema kwamba wewe kama professional network marketer be alert all the time. Umeenda benki kwa mfano, labda umeenda kutoa hela au kuweka, ina maana pale si upo mtaani e, ndio maana yake. Okay, kwa ukienda benki huwa anasema kiongozi wangu Blandina, mtu aliyoko mbele yako, aliyoko nyuma yako, aliyoko pembeni yako, hao wote ni halali yako. Yaani mtu ambaye yuko mita 100 kutoka kwako, huyo mtu ni nini? Ni halali yako. Kwa hiyo wewe procedure ni zile zile, smile. Kisha smile, of course msifie mtu, okay. Kisha msifia mtu, story ni zile zile kwamba mimi naitwa mtu fulani, unajitambulisha. Sasa muda mwingine mimi kama niko benki au wapi, ninaweza pia niseme ni Forever. Kwa sababu mimi tu of course mimi naitwa Neema, nimekupenda jinsi ulivyo, ni mtu ambaye nakuona unaweza ukafiti kwenye biashara yangu. Kwa hiyo naomba tubadilishane namba, tutawasiliana baada ya hapa. Mpaka hapa ninajua tuko benki, nishachukua namba yake, ni kitaa hiyo. Nimeenda hospitali kwa dokta, mtu ambaye nimekaa naye pembeni, maana okay, mara nyingi pia huwa siumi, lakini mtu ambaye nimekaa naye pembeni, tunasubiri kwenda kwa dokta, lazima nimsemeshe, namsalimia mtu, namsifia, lakini sasa iwe sifa za ukweli. Unavyomsifia mtu zile sifa za ukweli. Bwana dada, nimependa pochi yako, umenunua wapi? Dada, nimependa nywele, mwenyewe mara nyingi huwa nimesemaga nywele. Au pia hata kama mtu simfahamu kabisa, huwa nina njia yangu moja hivi ya kumfanya mtu kidogo anisikilize. Okay, hata kama mtu simjui kabisa, naweza nikamwambia kama labda habari yako, kaniambia salama. Naambia ah, nakufananisha mtu yote yule kwamba nakufananisha, huwa anatulia kusikiliza. Umeniona wapi dada? Naambia ah, si nimekuona Open University ama nimekuona si Vodacom ama Singida, tulikuwa tunasoma wote shule ya msingi. Okay, kwa hiyo huwa wanatulia. Ah, mimi huko sijasoma, lakini ananiambia anyway, labda watu wanafanana sana duniani. Kwa hiyo anyway, tubadilishane namba, tutazungumza vitu vingine baadaye. Sasa mwingine anakuwa labda yuko curious, what do you do? Ndio bwana, mimi ni mshauri wa masuala ya afya, lakini pia nafanya biashara. Kwa hiyo tutawasiliana baada ya hapa. Lengo langu nipate namba. Sawa sawa. Kwa hiyo napata namba nakuwa nimeshaongeza huyo mtu kama prospect. Kingine jamani, tunakuwa tuko sehemu nyingi sana. Unajua wanasema kwamba prospecting kama nilivyosema mwanzo ni process ya kila siku. Actually wanasema kwamba unapokuwa una prospect mtu utamprospect, utamprospect, utamprospect. Hii neno pia siwezi kukutumia, lakini okay, bahati mbaya akifariki huyo mtu utakwenda msibani na utaprospect watu wengine. Kwa hiyo prospecting inaendelea all the time. Huko msibani umekaa na mtu unamuona labda halii sana, hata tu kuwaza huyu mtu labda ana vidonda vya tumbo or anything. Okay, hello. Kwa hiyo okay, msalimie yule mtu na nini pale, chukua namba yake. Sawa sawa, hiyo ni face to face, bado inaendelea. Umetoka kanisani au msikitini, jamani, usikimbie kama vile kuna bomu. Okay. Ili pia uweze pia kufanya pia prospecting nzuri sana hapa, pia nisema pia ni share hii tip, uwe mtu ambaye unafanya handshake, yaani wewe unasalimia watu kwa kuwashika mkono. Unajua mara nyingi sana ilikuwa tunaona zamani watu wanasalimia kushikana mkono ni kama vile watu fulani fulani hivi. Sasa wewe kama professional networker, learn how to do a handshake. Na handshake ziko za aina mbili.
Kuna dead fish, lakini pia kuna diplomatic handshake. Dead fish ni ile ambayo unampa mtu mkono, yani kama vile nitafundisha siku nyingine tukionana ana kwa ana, lakini ni ile unampa mtu mkono ambao hauna nguvu yani. Ehe. Sasa unapokuwa unafanya hii biashara, jifunze kushake hands na watu ama okay, sijui Kiswahili ni nini? Shake hand. Okay. Jifunze kushake hands kwa kutumia nguvu kidogo, ndio diplomatic. Sawa sawa, ehe. Una shake hand na mtu pale, unamsalimia huku unamwangalia usoni, eye contact. Sawa sawa, ehe. Nitatoa mfano kidogo hapa ambao so far huu mfano nafikiri wengi hawaufahamu, lakini kwanza labda unatoka kanisani, ibada imeisha, ama msikitini, usifikirie kama vile kumetokea bomu. Ah, ah, salimia watu, salimia watu, salimia watu, fanya handshake. Kwa kanisani wakati tuna hug, tunatoa handshake, sawa sawa. Lakini pia wakati una prospect mtu, angalia pia mazingira ambayo hakunayo. Kwa mfano our top upline Beatrice Mumba, yeye pia aliprospectiwa kanisani. Okay, our top upline pia hapo juu the late Maria Idigo, yeye alimprospect Beatrice kanisani. Mtoka kanisani hakukimbia, ana shake hands pale na watu, akamsalimia, akasalimia Beatrice. Alichokifanya alisifia watoto wake Beatrice kwamba naona una watoto wadogo wazuri hivyo. Na mara nyingi sana mzazi yoyote ukisifia watoto wake huwa anakuwa comfortable. Kwa hiyo akamsifia pale, wakazungumza pale kidogo, wakapeana namba za simu. Guess what? Kupitia Beatrice Mumba ndio sisi wote tulifanya nini? Tumetokea. Kwa hiyo prospecting face to face kama nilivyosema mwanzo ndio traditional way of building this business, lakini pia ndo njia ambayo itakufanya wewe of course uende mbali zaidi. Social media mimi siipingi, na of course pia nimeweza pia kuiembrace, lakini face to face to me imekuwa ni njia ambayo mimi najenga biashara kubwa sana, napata launch, napata watu wa kuwafanyia one to one, wa kuwauzia bidhaa. Unaona, yes, nimejenga hiyo biashara kubwa sana. Okay, kwa hiyo mwisho kabisa mimi naomba niwashukuru, lakini pia niruhusu kama kuna mtu.